Marioo.
Mbona unatafuta ugomvi? Marioo huyu wa Paula?
Kwani kuna mtu asoshare ilo kaburi yenyewe tu mtu unafukuliwa afu anazikwa mwingine. Gharama kwa siku kwa mahitaji yangu madogo madogo naweza ikafika 160,000. Hakuna asiyejua. Shule mlopita pale ndo nilosomea kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Bana, unakumbuka ile ngoma ya Diamond alisema tatizo kwetu Mbagala, hapa nyuma mbele jalala. Sasa leo nimekuja Mbagala yenyewe ambayo ilikuwa imeimbwa na Diamond, sio ile Mbagala ambayo tunaiona kwenye matangazo sana. Hii yenyewe kabisa, hata unaona majengo kidogo ni ya miaka fulani hivi, miaka ishakwenda. So mimi nimefika hapa leo nikaambiwa kwamba kuna rais, yani hii Mbagala unavyoiona wana rais wao. Sasa nikasema lazima nifike nizungumze na huyo rais, nijue vyeo vyake, urais kachaguliwa na nani, labda kuna watu walipitisha kula za maoni kwamba bwana huyu ndio rais wetu. Sasa leo tuko hapa Mbagala kumfahamu rais wa Mbagala. Ungana nasi 69Mediatz, mimi naitwa Ali W13 bana, tuzetu. Sasa yule rais ambaye aliambiwa ndio rais wa Mbagala na mwenyewe anajiita hivyo rais wa Mbagala, ndio huyo hapa kama unavyomuona. Msogea sogea mwanangu kidogo umuonyeshe rais. Rais piga hata 360 zunguka kidogo. Sasa je, huyo hapo ndo rais wa Mbagala. Mambo mzima, urais na majukumu yako ya kazi yanaendaje?
Poa, mambo mzima kama lula.
Bwana. Kwanza nikupe hongera kwa kupendeza. Unajua ni wachache sana wakivaa madera wanapendeza hapa Tanzania.
Mimi nina damu ya nguo.
Acha bana.
Hasa nikivaa kaniki napendeza.
Na alafu rangi imekaa mahala pake.
Eti.
Sio wote wakiwa weupe wanapendeza pia.
Unaambiwa ukitaka kupendeza lazima na rangi iwepo.
Acha bana.
Sasa je?
Rais ana maneno. Kwanza kwa nini ukajiita rais wa Mbagala?
Kutokana na mitikasi zangu za mitaani, kwa sababu kunaweza kukawa sehemu ikajulikana lakini isivume.
Okay.
Nilitambulisha Mbagala kwa namna nyingine ili wajue kama Mbagala kuna watoto wazuri, Mbagala kuna masponsa, yani Mbagala kuna bulbul. So mpaka kwa mitikasi yangu niliyozurura nikiposti video Rais wa Mbagala, muonekano wangu. Yani ile nikiposti lazima Mbagala niweke mbele. Yani nikiposti lazima Mbagala niweke mbele. Kwa watu wakajua kumbe kuna Mbagala, afu Mbagala kuna rais. Sababu kuna media mbalimbali ambazo zimeniposti. Kwa hiyo zikiniposti hivi watu comment nyingi. Mbona ipo hivyo? Mimi nahisi ndo rais wao. Kwa yani jina ndio limekuwa hivyo kupitia media. Lakini binafsi jina ninalo, jina natamba nalo.
Yaani mbona ipo hivyo? Yaani mbona ipo hivyo? Kwa nini wanasema mbona ipo hivyo?
Si hivyo muonekano, umbo, alafu ile sijali.
Ujali yani.
Sijali, yani sijai kujali katika mitikasi yangu. Naendesha nchi.
Hata ambaye anasema rais wa Mbagala na kitu fulani kitu fulani, wewe ujali.
Mimi sijali, ushakuwa rais. Yaani rais inabidi ukubali matukio yote. Tambua malaya, sijui nini, yani inabidi ukubali matakataka yote. Huo ndio rais.
Na moja kati ya comment ambazo nimeona wakati umepost video yako ile unasema na hali ya hewa kama hii, kwanza nikumbushe hali ya hewa hii kabisa ndio ile ambayo uko unaongelea wewe, hali ya hewa fulani ya mvua mvua.
Hali ya hewa kama hii, umpate mume wa mtu afu asiwe mbea. Tamu.
Eh?
Ehe.
Yaani ndio kuna maanisha nini hapo?
Yaani mume wa mtu asiwe mbea, yani akifungiwa afungike. Kimya.
Asiseme chochote.
Asiseme chochote, anavyopewa asiropoke.
Akipigiwa simu na hata mpenzi wake, mama yake mzazi.
Asipokee. Asijibu hata comment. Yaani azime kabisa.
Bana. Kwani wewe ushatembea na mume wa mtu? Ushakutembea na mume wa mtu?
Bwana, katika mitikasi huwezi ukamjua mume wa mtu. Mimi najua natembea na watu. Kwa sijui kama mume wa mtu au vipi, mimi natembea naye. Ehe. Ndio hivyo.
Na okay. Kwa hiyo wewe uogopi kutembea na mume wa mtu?
Siogopi, kwani mbona si wanaume au? Mwanaume mwanaume au mume wa mtu au mume wa kibaka, lakini mwanaume.
Unamwambia nini mwanamke ambaye labda anafikiria fikiria labda ana wasiwasi na rais wa Mbagala, labda huenda anatembea na mpenzi wake au mume wake, unamwambia nini binti huyo?
Yaani mimi nipo kama jini. Ukiwa na wasiwasi na mimi basi nishapita.
Yaani uko na wasiwasi ujue tayari usha?
Yaani ukiwa na wasiwasi na mimi basi nishazama muda tu. Yaani usiniweke akilini. Yaani ikifika hatua mpaka wanifikiria basi ujue hapo shakula muda tu.
Na unasema rais wa Mbagala bwana, wa miliona hii nikasema lazima nikuulize. Anasema rais wa Mbagala amejiita rais kwa sababu huo ukitaka watoto wazuri wale ambao wa haraka haraka wale, ukimpigia simu moja anakuconnectia nao. Ndio maana akapa jina la rais, maana yake yeye tayari ana watu zake ambao anawafahamu, akiwaita mara moja tu amekuja. Ni kweli?
Yaani urahisi unakuja vipi? Mimi sikodi mtu, ila nina jina. Na jina likikufika ulipokee. Mimi nimelipokea jina. Kama utamtongoza demu wa Mbagala, mkizinguana sijui kwa sababu ndo mmepangana wenyewe. Mimi najua rahisi kuna kesi zangu nazoletewa tu, tena hasa na wanaume lakini sio za wanawake.
Ona kuna mdudu hapa, mdudu kapenda rangi, mtoe. Au ni mtoe?
So
Ah, wewe mtoe tu mwenyewe. Wewe ushaitwa rais bwana. Anasema kuna vitu ni viheshimu kabisa. Hapo unaona kuna tattoo umejiandikaje hapo?
hii tattoo inaitwa Halwaisa. Halwaisa ndo jina langu.
Halua.
Halua.
Halua hii, halua hii.
Harua Isa, maana Isa ni babangu, Harua mwenyewe.
Halua hii ambayo tamu.
Halua hii inauliwa kwenye shughuli za Pemba.
Huyu mdudu kakung'ania hapa. Ni mtoe?
So
Namtoa mdudu huyo hapa. Halua?
Harua Isa.
Ndio maana njiani kanasikia halua, halua mtamu, halua. Yaani
Yaani mimi kwa hapa Mbagala hakuna asiyenijua. Shule mlopita pale ndo nilosomea kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa saba.
rangi tatu hiyo.
Rangi tatu. Pale wale wauni unaona pale asilimia kubwa nimesoma nao. Kwa hiyo kilianzisha tunamaliza tu. Mimi mzao wa Mbagala. Na ndio maana hata nilipopewa urais watu hawajashtuka.
Huyo halua Isa huyo.
Harua Isa.
Na kwa gharama ambayo unaitumia labda kujipendezesha, mimi nakuona wewe ni mzuri, umependeza, labda gharama yako tu kwa siku ambayo unaitumia ni bei gani?
Gharama kwa siku kwa mahitaji yangu madogo madogo naweza ikafika 160,000.
160,000.
Kwa vitu vidogo vidogo namaanisha. Kuhusu kula labda nikitaka kutoka hivi 160,000. Kwa sababu mimi sio mzururaji sana. Yaani mimi mtu wa ndani tunafanya matukio yangu tu.
Ni mtu wa ndani. Matukio yako.
Matukio yangu
Matukio gani hayo?
hayo hayo yanayowanyima amani mademu wa Mbezi. Wana
Kwa watoto wa Mbezi unaopoteza kabisa kwenye ramani.
hawakai. So unajua zamani mtu akisema nenda Mbagala, wanajua mtu akuja kuchukua vizagazaga, lakini sasa hivi mtu akisema nenda Mbagala anasema kumekucha huko kwa Rais wa Mbagala. Lazima heshima iwepo.
Unajua tayari kimenuka huko.
Hapo kishanuka muda tu.
Kwa mfano mtu labda anataka kutoe out, labda rais wa Mbagala akakuona unapendeza mtandaoni akasema bwana mimi nataka nikutoe out, labda kwa haraka haraka unampa gharama ya bei gani? Bwana mimi ukitaka kunitoa out, twende sehemu tukaenjoy, yani sio akununue. Yani tunatoka out bei gani? Anajiandaa.
300,000.
Mshahara huo unajua?
Mshahara, sasa mwenye mshahara. Mwenye mshahara, wewe unaonaje mimi?
Bana.
Mimi nikipita sasa mwanamke mwenzangu lazima ashtuke. Anasema huyu kweli rais. Yaani sijapoa. Alafu najiamini vibaya mno.
Bwana, maneno ya rais mnayasikia, lakini rais anaongea anaunguruma hapa. Mheshimu sana rais akiwa anaongea vitu kama hivi. Rais anasema 300,000 unampa yeye ndio anatoka na wewe. Sasa ujiandae. So una hela yako huko umevunja vikoba una 20,000 30,000 akubali. Yaani unaambiaje?
Ipo hivyo hivyo yani. Ukitaka kutoka na mimi jiandae. Jiandae, nijiandae. Sababu huwezi ukatoka na mimi, wanipiga tu simu, halo, njoo. Sasa nakuja na miguu au? Lazima utoe hela nijiandae. Hata nikifika mwenyewe pia na simwangushi mtu nikijiandaa. Nafunga.
Yaani ajipange vizuri. Naona mama anafurahi pale. Mama, umemwona rais wa Mbagala amefurahi sana. Njoo njoo. Njoo njoo njoo. Njoo, rais wa Mbagala ana watu ambao wanamkubali. Njoo tu. Au ngoja ni njoo tufuate mama hapa. Amna sio ni aibu kwa sababu rais ana watu zake. Habari yako?
Salama.
Wanakuita mama nani?
Mama Rebeka.
Mama Rebeka.
Eh, namuona
Umeona rais? Rais anafanya vizuri?
anafanya vizuri, tunatamba naye.
Acha bana.
Eh, napenda kila kitu, mwonekano, mcheshi, kila kitu.
Unapenda kitu gani kwa rais wa Mbagala? Muonekano kwamba anaonekana vizuri?
We uoni sasa?
Naona. Basi sawa Mama Rebeka. Asante sana. Ngoja turudi kwa rais. Bwana, tulikuwa na Mama Rebeka hapo kaongea kuhusu rais. Kaona akamuona rais akawa anafurahi sana. Kwa sababu tumuulize labda kwanza rais, hiyo macho matatu.
Kama kawaida.
Acha hiyo macho matatu nini foni foni gharama yake bei gani?
1,080,000.
Milioni 180. Ndio simu ambayo unatembea nayo Mbagala, yaani wakumbushe.
Natamba nayo.
Mbagala.
Mbagala moja tu na rais ndo mimi hapa.
Sasa kwa mfano unapata nafasi ya kutembea na msanii labda wa Bongo Flava hapa Tanzania, unasema huyu kwangu mimi ndio ndaendana naye, labda msanii gani?
Marioo.
Mbona unatafuta huyo Marioo huyu wa Paula?
Ah, kwani kuna mtu asoshare ile kaburi yenyewe tu mtu unafukuliwa afu anazikwa mwingine. Hakuna cha peke yako.
Kwa unamwambia nini Paula?
Namtaka, namtaka Marioo.
Nani? Shamba na mtoto na Paula lakini.
Ah,
Na mtoto na Paula.
Nitalea. Kwani kulea mtoto kazi? Mbona nimemlea mwanangu mpaka kuwa. Nitamlea tu lakini mimi na Marioo damu damu, yani haijalishi aoe au achumbie lakini bado ipo hapa.
Mtoto Badi.
Yeah.
Mtoto Badi taarifa inamfikia, kumwambia chochote Marioo, mwambie maneno ya mahaba Marioo sasa yeye akusikia.
Mimi namkubali kwanza shabiki wake. Pili, yani napenda anavyoimba. Tatu, namuona ametulia. Hana mambo mengi.
Kwa hiyo hapo ndo moyo wako umepoa pale.
Ulipotua na ushafika. Na unanijua. Nikitaka vyangu unajua. Sha sha, yani ukinihisi mimi kama jini shaingia mwilini.
Kwa hiyo Paula ajipange.
Ajipange.
Anytime ni rais anaweza akachukua jimbo pale.
Yaani muda wote anakuwa baba rais, rais wa Mbagala.
Bwana rais, tumeongea vitu vingi sana hapa, lakini pengine watu wanafahamu labda wanataka kujua maisha ambayo unaishi. Wewe ni mama.
Mimi mama wa mtoto mmoja.
Anaitwa nani mwanao?
Nailati.
Nailati. Ana miaka mingapi?
Miaka 5.
5. Babake yupo?
Yupo.
Ndio mtu wako.
Yaani hivyo tu.
Yaani imekuwaje?
Kama nilivyokuambia mimi jini nimepita, nimepitwa, kila mtu ana mambo yake.
Na kwa hiyo alikushika kweli kweli.
Yaani itakuwa inishika maana kipindi tunaanza mahusiano mimi nilikuwa bado sijakuwa, sababu ni mwanangu wa kwanza. Huyo nilozaa naye.
Kwa hiyo ndo alikuweka chini akakuwekeza maisha yako vipi sasa hivi?
Kila kitu yani, kila kitu. Yaani ni mwanangu wa kwanza na ndio mwanaume nilimpenda na ndio maana nikamzalia.
Kwa nini sasa uko naye sasa?
Maisha yanabadilika. Inabidi tuwe na wakati.
Kwamba kasi yako imekuwa kubwa, wewe kasi yake ndio imekuwa kubwa.
Kasi yangu haikuwa kubwa, yaani mimi nimetengana naye kabla hata sijaanza kujulikana. Na kwenye mahusiano sio kila siku mtafurahi. Lazima siku moja shetani apite katikati watu mtengane.
Okay.
Kwa hiyo tukashindwa kuelewana tabia zake na tabia zangu, tukaamua tuachane kwa wema tu bila kutoana figo wala moyo.
Kwa hiyo kila mtu na hamsini zake sasa hivi.
Kila mtu na hamsini zake, tuna mawasiliano. Masaba kwa mtoto.
Msanii gani unamkubali wa kike Tanzania?
Msanii namkubali Nandy.
Nandy, African Princess. Billnass ah.
Kwa kuwa Nandy mimi shabiki yake sitaki niharibu mahusiano.
Unamweza Marioo tu Billnass ah.
Marioo na mudu nginja nginja yule.
Oh, Nandy unamuelewa.
Namuelewa vibaya mno nyimbo zake.
Hata muonekano.
Muonekano, yani mtu akizaa afu akiwa na muonekano mzuri. Yani la sana.
Si kama wewe. Si kama wewe na muonekano wako. Muonekano bado unalipa.
Kabisa.
Muonekano wa primary school.
Sasa je, nikwambia nasoma. Mtu upingi, nataka peni.
Mapema sana sponsor anaingia mfukoni yani.
Mapema sana. Sasa je, kadue peni hiyo hapo. Peni shilingi ngapi? 300,000.
Sasa rais, kuna watu wanakufuatilia mtandaoni, Instagram, TikTok kule wanapenda unachokifanya. Wanakuangalia. Mimi pia ni fans wako, yani fan wako mkubwa sana kuangalia unachokifanya. Pengine una neno gani kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza mimi nawapenda sana. Unaambiwa siku zote mti unaoshambuliwa una matunda. Na cha kuambia naimili vishindo vyao kwa ambao wananichukia.
Okay.
Ehe, na wanaonipenda nawapenda sana. Na sitoanguka kwa staili yoyote kwa ajili ya maneno yao. Na wanaonipenda nawapenda, na wasionipenda nawapenda, lakini ujumbe wao ndio huo.
Sawa. Asante sana rais. Heshima ya kwako ibaki kwako, rais wa Mbagala.
Koma sava.
Koma Sava.